Star TV habari.
Kwa niaba ya jopo la mawakili wenzangu pamoja na petitioner, kwanza cha msingi tunashukuru kama tulivyo wote mlivyoona jambo hili ambalo lilikuwa ni jambo lenye changamoto kama wengi tunavyoita kwamba mkataba huu ni mkataba wenye mauzauza ambao kila mmoja anajaribu kuzungumza kwa namna yake. Wateja wetu walitu approach na tukakubaliana kwamba tuna sababu ya kuja kuna hoja za kuja mahakamani ambayo ni moja ya hatua ya uwajibikaji na ni hatua ya kikatiba, ili tuwape fursa majaji wetu ambao kisheria na kikatiba hawapandi kwenye majukwaa yetu ya kisiasa, wala hawako bungeni, wala hawako vijiweni kutoa maelezo, kwamba tuje hapa pande zote, kila mtu aweke mawasilisho yake ili wao waweze kutupa muongozo au maamuzi ya mahakama kwamba ni nini msimamo wa kisheria au mtizamo wa mahakama kuhusiana na nyaraka hiyo ambayo mara ya kwanza huko mitaani tulikuwa tunaambiwa ni makubaliano, lakini katika mawasilisho yaliyowasilishwa hata na wenzetu wote mmesikia wamesema ni mkataba. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tunapokuja mahakamani ni hekalu la haki, ni sehemu tunapotarajia kwamba tubishane kwa hoja, tubishane kwa vifungu, na ni utaratibu wa kistaarabu tuliojiwekea kama watu timamu ambao ni civilized. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wakiwabeza wateja wetu na wakitubeza kwa sisi kuja mahakamani ni kwa sababu ni watu primitive ambao wako karne zilizopita. Kwa hiyo sisi watu ambao ni watu tunaojua maana ya ustaarabu na mantiki ya ustaarabu, tunajua nini maana ya jambo kama hili. Masuala kama haya hatuji mahakamani kushinda, tunakuja mahakamani kuvindicate katiba. Tunataka katiba iheshimiwe. Kwa hiyo tafsiri zinapotoka zinatusaidia kutoa tashwishi na kuja kuwajibika kama raia wa Tanzania kutekeleza wajibu wangu wa kikatiba. Na jambo la pili ni kwamba tunapofanya kazi hizi sio uhasi. Kwa hiyo hata ndugu wenzetu wa polisi waache kutunyang'anya vyombo vyetu vya kufanyia kazi, hasa RCO wa Mbeya ambaye amejipa jukumu tu la kufrustrate na kuhakikisha kwamba sisi tunaonekana wahalifu. Sisi sio wahalifu, ni raia wema, tumesoma, ni taaluma. Kama mtu anaweza akakupikia hotelini, mimi kazi yangu ni kukupikia vitabu vya sheria na kuleta hoja mahakamani na kuzichakata. Na kama tulivyowaambia mchakato huu ni wa kisheria, wenzetu nao wanaendelea majukwani, ni mchakato halali kabisa wa kisheria, yaani msione kama ni wauni. Ndio maana nasema tusitukanane, tuchambue, tubishane kwa hoja, lakini mwisho wa siku tusimame kama Watanzania. Tunapozungumza swala hili hatuzungumzii kuhusu vyama wala dini, ni swala la Tanzania ijayo, ni swala la Tanganyika ijayo, kwa sababu rasilimali hizi zilikuwepo, akina Nyerere walizikuta, akina Karume walizikuta, hawakuziuza. Sio kwamba tulikuwa hatuna ugumu. Wenzangu tulioishi miaka ya 79 na kusoma mpaka 84, mnaielewa ile Tanzania ambayo hata sabuni ilikuwa shida. Hatukuwahi kufikiria kuuza au kutoa mapande yetu ya ardhi ovyo. Hii ni ardhi, ni dhamana, ni rasilimali tuliopewa na Mungu kwa maslahi yetu, ya watoto wetu, wajukuu, vitukuu na watu watakaokuja miaka 2000 ijayo. Wasije wakaikuta wana Tanzania au Tanganyika landlocked, wakati Mungu alitupa milango ya kuifikia dunia kwenye kila mahali. Niwashukuru wananchi wa Mbeya, mmeonyesha moyo mkuu toka siku ya kwanza, mumefika muda wote, tukikaa wote hapa asubuhi mpaka jioni. Ni jambo kubwa linaloonyesha uzalendo. Kwa hiyo tusiache kufika kwenye milango ya mahakama. Mahakama ndio sehemu pekee unaweza ukamleta rais, unaweza ukamleta waziri mkuu, unaweza ukamleta IGP na mkuu wa majeshi na ukamhoji akajibu maswali yako. Kwa hiyo mahakama ni hekalu la haki. Nina tunashukuru kwa wote waliokuwa wakituombea. Kuna watu wametuombea, wametupigia simu za kututia moyo. Tunawaambia kwamba maombi yenu, sala zenu, dua zenu Kwa kweli zimekuwa chachu na zimechangia kutufikisha hapa.
Amen.
Sisi kama mawakili tumefanya kile ambacho kwa uwezo wetu, akili zetu na ufahamu wetu tunaamini kwamba it's the best submission we can be, tunachoweza kukifanya kwa shauri lilokuwa mbele ya mahakama. Na tukimaliza hii kazi sisi tunaiachia mahakama, ambayo mahakama nayo inakuwa na utaratibu wake wa kuamua. Na mtu ambaye hajaridhika na kinachoamriwa, utaratibu wake ni kukata rufaa. Kwa hiyo hata wale ndugu zetu wanaoposti kusema wameamriwa kulipa, nimeona kuna online, nilisema watu tuwe tunauliza, imeripoti eti kuna watu wameamriwa kulipa gharama. Huo uamuzi wameutoa wapi? Mahakama bado haijafanya nini? Haijatoa uamuzi. Tunachotoa sisi ni majibizano ya hoja. Kwa hiyo unapofika mbele ya majaji, kila mtu anakuwa na hoja zake na maombi yake. Ukiyawakilisha ndipo majaji watakaa, wataamua, na wakiamua ndio inatolewa uamuzi. Ule uamuzi ndio unasema jambo fulani limeamriwa. Kwa hiyo hata mnapofanya kazi za vyama msichanganye sana siasa kwenye mambo ya kitaaluma. Hata mimi ni mwanasiasa, ni mwanaharakati, ni nini, lakini nikisimama kama mwanasheria, simama kama mwanasheria. Lakini nikishatoka mahakamani, kama ambavyo leo nimemaliza, nitakunja joo langu na bibu, kesho nitaliamsha jukwani. Ninapoamsha jukwani, mimi ni Mtanzania, ni haki yangu ya kikatiba na kisheria ambayo sikatazwi, kwa sababu tumeona wenzetu wanaendelea majukwani.
Ndio.
Waambie tunakuja na zile ngumi za knockout. Tunakuja na knockout blow jukwani, kwa sababu hatutaki tena Watanzania wachezewe, hatutaki tena ulaghai. Tunataka huyo DP World aliyejificha kwenye migongo ya Watanzania aonekane, na wahakikishia DP World hayuko Dubai, yuko huku huku Tanzania. Yaani lile joo litakung'utwa kisiasa ili huyo chawa alikojificha huko kwenye koti hilo linaloitwa DP World Dubai arudi. Maana nani amemuona DP World akizunguka jukwani kujitetea? Mmemuona? Mnamuona nani?
Wengine tu.
Unaona nini? Sasa ukiona hivyo pigia nini?
Kiulizo.
Sasa hilo sio la kisheria, hilo ndo tunawaambia watu wajiandae huko, tunapasha, tunaanza na knockout blow. Ngoma hailali, zege limekorogwa, zege halilali, na aliyekikoroga kikombe atakinywea kwa kadiri wa ukubwa wake. Asanteni sana na niwashukuru nyote, hususan wale mliowezesha wateja wetu kufika, na hususan waandishi wa habari, mumefanya kazi kubwa. Tunajua mnapata mashinikizo, msiandike tunachosema, msifanye, lakini mumechukua duty yenu kama wazalendo na kusema hapana, tuandike. Hata hawa wanaonekana wana damu za viroboto, habari zao zisikike. Kwa kweli mtaandikwa katika historia ya taifa hili.
Frank John Nyalusi, nitazungumza kwa niaba ya walalamikaji. Labda niseme jambo moja. Cha kwanza, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana mawakili wetu, wamefanya kazi kubwa sana. Lakini cha pili, niwapongeze na niwashukuru waandishi wa habari kama alivyosema wakili Msomi, mmefanya kazi kubwa sana. Hata wapotoshaji sisi tunawasamehe tu, kwa sababu wanasema kwenye msafara wa mamba hata kenge wamo. Lakini cha tatu, kwa niaba ya sisi walalamikaji, naomba niwashukuru sana wazee wetu wa mkoa wa Mbeya. Naomba niwashukuru wazee wetu wa mkoa wa Songwe. Niwashukuru wazee wetu wa Tanzania wote wote, Waislamu na Wakristo. Kesi hii ilivyoanza, yaliibuka maneno mengi sana, ziliibuka propaganda nyingi sana. Kuna baadhi ya viongozi wa serikali hata kututishia kutuua, lakini hatukuogopa kwa sababu wakati tunaomba tuifungue hii kesi, hatukuwa tunafungua maslahi kwa sababu ya hawa walalamikaji wanne. Hatukuwa tunafungua kwa sababu ya maslahi ya hawa mawakili wanne mliowaona hapa. Tulikuwa tunafungua hii kesi kwa ajili ya kutetea rasilimali za Watanzania ambao Watanzania wako CCM, wako Chadema, wako wenye vyama ambao hawana vyama. Hata hawa polisi hata wenyewe ni wahusika. Tunatetea rasilimali zao kwa sababu polisi asiyekuwa na degree anastaafu ana miaka 45, anakuja mitaani Anaanza kuhaso, anateseka, na hata sasa wana kilio cha kikokotoo kwenye nchi yenye rasilimali za kutosha. Kwa hiyo waheshimiwa mawakili pamoja na sisi walalamikaji, hawa polisi hawa walioshiba hawa ni kuendelea kuwasema na kuwasamea wale wasiojua chochote. Sasa baada ya kufunga kesi yetu leo kusikilizwa, kazi kuu ambayo inabakia ni siku ya hukumu. Niwaombe Watanzania wote, jambo hili sio la sisi walalamikaji, jambo hili sio la mawakili, jambo hili ni la Mtanzania yoyote. Hebu fikirieni ugumu wa maisha tulionao sasa. Leo nilikuwa napitia kwenye vyombo vya habari, TANESCO anasema hata ule umeme wa kisasa mradi ukikamilika bei haitafanyaje? Haitapungua, maana yake itaendelea kupanda juu. Tafsiri yake ni nini? Vyanzo vya mapato vya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamegawana viongozi wezi wachache. Na ndio maana wanathubutu kusema hata ule mradi ukikamilika bado gharama za maisha zitakuwa pale pale. Jiulize wewe leo Mtanzania, ikiwa na hawa DP World watachukua hizi rasilimali zetu, unafikiri tutaishi Tanzania? Au nyinyi mna nchi nyingine zaidi ya Tanzania? Kwa hiyo niwaombe sana, endeleeni kutunga mkono, endeleeni kupaza sauti. Swala la kutetea rasilimali za nchi ni swala la watu wote. La mwisho, kwa umuhimu wake niseme, wako baadhi ya Watanzania wamesutishwa sana na ile kauli ya jana ya mwanasheria wa serikali. Wametupigia simu tukawaambia masuala ya maamuzi kwamba sisi tuliyefungua kesi tuna sababu ya kulipa mawakili wa kiserikali ambao tunawalipa mishahara yetu, wanatembelea magari yetu, na hata hivi sasa ninavyozungumza wamesaini posho za serikali. Tunawaachia Watanzania Lakini la mwisho ni ishu ya kimahakama.
Kodi zetu.
Kwa hiyo mimi niwaombe tu tuendelee kuombeana, tuendelee kusapotiana. Kila Mtanzania unayekuwa unaishi kwenye nchi ya Tanzania, kazana kupambana na rasilimali za nchi. Hiyo ndio hoja ya msingi. Lakini la mwisho niseme, naomba niwashukuru Watanzania wote. Kwanza wametuchangia. Kuna propaganda zilianzishwa, sisi tunapewa hela sijui na kina gani. Ni hivi, mfumo wa uendeshaji wa hii kesi tumeuendesha kwa mfumo wa kuchangisha 1000, 2000, 5000, mwenye 10,000. Hatukuwahi kuchangiwa hata na milioni, hata na mtu mmoja. Maana yake ni nini? Tunachangiwa na wananchi wa kawaida wenye wivu na rasilimali zao za Kitanzania. Namna ya uendeshaji wa kesi ambao umetumika kwa sisi walalamikaji wote tumeappreciate 200% wala sio 100. Yaani tumeappreciate kwa 200% wala sio 100. Lakini swala la pili ulioniuliza kwamba tuko tayari. Of course tuko tayari kwa sababu kwanza tunaziamini mahakama, ingawa kuna kiongozi mmoja ndani ya CCM anaitwa Rostam Aziz aliwahi sema mahakama hizi za Kitanzania viongozi wa kiserikali huwa wana tabia ya kuziagiza zifanye maamuzi wanayoyataka. Hatukutaka tufanyie kazi hizo kauli za Rostam Aziz. Sisi bado tuna imani na mahakama. Baada ya maamuzi ndipo sasa toka hadharani kwamba tumeridhika na maamuzi ama hatujaridhika na maamuzi.
Sawa sawa kabisa.
Mimi naitwa Frank George Mwakajoka, ni mbunge wa Bunge la Wananchi kutoka mji wa Tunduma. Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana mawakili wetu wote ambao wamekwenda kusimamia kesi hii, lakini pia niwashukuru ndugu zetu ambao walilalamika kwa niaba ya Watanzania wote, na ninaamini kabisa kwamba nchi nzima wanasikiliza na wanafuatilia kesi hii. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na tuwatie moyo tu kwamba tuko pamoja na nyinyi na nchi yetu lazima tuipiganie kwa damu na jasho kuhakikisha kwamba mali zetu tunazilinda kwa namna yoyote inavyotakiwa. Lakini kikubwa tu ni kwamba ninaamini kabisa kwamba mawakili wetu wamefanya kazi nzuri pamoja na kusubiri maamuzi ya mahakama, lakini tunaamini kwamba mawakili wetu wamefanya kazi nzuri na wamesema hapa kwamba wanategemea matokeo yatakayotoka yoyote yale, wao ndio watakaotoa maamuzi kwamba tunakwenda kukata rufaa au tunafanya nini. Lakini ukweli tu ni kwamba kesi hii ni muhimu sana na Watanzania wote wanajua kabisa kwamba rasilimali zetu ni muhimu, na tusipozilinda rasilimali zetu, tafsiri yake ni kwamba tunapoteza uhalali wa kuwa Watanzania na kulinda rasilimali za nchi hii.
Na tukiendelea na tabia ya namna hii ya kutokulinda rasilimali zetu, tukaendelea kuwaona CCM wakizunguka kuwahadaa wananchi, kuwadanganya wananchi, na sisi tukakubali, kwa kweli jambo hili ni lazima tulipinge nje na ndani. Na sisi mawakili wetu tunaunga mkono, tunawaambia wananchi, tunawaelimisha wananchi, na lazima wananchi wote waelewe kwamba kinachoendelea huu ni uhuni katika nchi hii na tutakubaliana nacho.
Daktari Steven Kimondo. Awali ya yote napenda kwanza kabisa kuwapongeza ndugu zetu waliofungua shauri hili ili mahakama iamue kama huu mkataba wa bandari wa DP World ni halali au si halali. Lakini pia niwapongeze mawakili waliosimamia kesi hii kwa niaba ya vijana wetu waliofungua shauri. Niwashukuru pia waandishi wa habari kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuhabarisha umma kuhusu jambo hili muhimu kwa taifa letu. Nipende kutoa wito. Swali liliulizwa hapa kama mawakili wafungua shauri wataridhika na uamuzi utakaotolewa au vipi. Mimi nasema katika swala la haki, naamini haki wakati wote inashinda. Kwa sababu jambo hili ni la haki, sina mashaka hautakuwa katika feva ya walalamikaji. Ninawashukuru walalamikaji kwa sababu wameniwakilisha na mimi, na niombe na ninatoa wito kwa wananchi wote bila kujali umri, vijana kwa wazee, wanawake kwa wanaume, Watanganyika wote kuwaunga mkono wenzetu waliofungua shauri hili kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwaombea, kwa sababu tumesikia wamepata vitisho vingi. Sasa inasikitisha kwamba wale wanaotumia njia halali kupata kujua ukweli wanaghasiwa, badala ya wale wanaotumia njia mbaya hawachukuliwi hatua zozote. Tunajiuliza maswali kwa wenzetu hawa wanaozunguka mkoa hadi mkoa kwenda kuwadanganya wananchi, kupotosha juu ya ukweli wa swala hili la bandari, wako huru. Kama wanaona hawa waliofungua shauri walikosea, kwa nini hawakuwachukulia hatua ya kuwapeleka mahakamani? Mantiki inasema kama unadhani mwenzio amekukosea, kama ndugu wakili Mwabukusi alivyosema, mahali pa kwenda kutafuta haki ni mahakamani, lakini hawakwenda mahakamani, wanaendelea kupotosha huko wanakokwenda. Na waomba wananchi wasiwasikilize hao, wasikilize uamuzi wa mahakama utakaotolewa tarehe 7, na tunasubiri kwa hamu sana. Baada ya kusema haya, nirudie tena kuwashukuru wenzetu waliofungua shauri, mawakili, waandishi wa habari na wazee wa mkoa wa Mbeya waliojitoa kuwaunga mkono vijana hawa, kwa sababu jambo hili ni la kitaifa, sio la watu binafsi.
Mimi ni Prince Mwaihojo Mwambipile, ni chifu, lakini sio chifu anaoagiza kwamba pambane na wanaopinga uwepo wa bandari pale. Sisi kama chifu, machifu ndio tulikufa, babu zetu walikufa wakipigania nchi hii. Kwa mimi sitabadilika sababu ya chama, kwa sababu kitu cha kwanza Tanzania kwanza, vyama baadaye. Watu wameliweka hili ni swala la chama, mara anapita huku anapita huku. Naomba vijana wangu, tunapigania kwa ajili yenu. Sisi ni wazee kwa ajili, tunakuwa na raha tunapowahudumia vijana wetu, na nyie mnakuwa na raha mnapo, hebu angalia unaponiamkia mimi, shikamoo mzee Mwambipile, si unacheka bwana? Na mimi nafurahi napowasamia nyie, nasema marahaba vijana wangu, marahaba jukuu zangu. Sasa nawaomba hili swala waache kupotosha tena. Nataka kuwaomba wote, ndugu yangu, katibu wangu wa chama changu mimi, asichonganishe polisi na raia. Polisi msiingilie mambo ya watu, badala ya kukimbia polisi, wezi kukimbia polisi, leo wanakimbilia polisi. Kwa mimi nawaomba, nimetoma nitumie hiki kuwaomba polisi, hata mimi kwangu wamekuja chifu ndugu Mwabukusi. Sasa mimi chifu wote ni wangu, nataka Mbeya yenye amani, na Mbeya yenye amani itatokea kama watu wanakuwa wa kweli.
Big Star TV habari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.